Jonasi.
Unanipendea nini? Hai.
Jonasi. Juu.
Okay, sasa unanipendea nini? Hai. Ah, leta mstari yako.
Au nianze? Haya, hebu anza yako.
Sasa tujue mistari. Okay. Msichana wa sura nzuri wa kutoka huko Meru. Aya, sasa unasema nampenda kijana mtanashati wa kutoka huko Ukambani. Aya, sasa wewe utaweka hivyo sawa. Aya, mi nianze. Aya, si ulete sura hapa karibu ndio video itokee.
Tuanze.
Karibia kidogo. Unaficha nani? Kwani sasa kuna sapota unanongeshanga majuu?
Shida.
Na si ulete sura kidogo.
Aya, anza.
Msichana wa sura nzuri wa kutoka huko Meru anapenda. Ehe, aya, sasa wewe unasema nampenda kijana mtanashati wa kutoka huko Ukambani. Aya, sasa tunaanza guys.
Sio.
Msichana wa sura nzuri mzaliwa wa huko Meru. Ngo.
Kijana mtanashati nampenda kutoka Ukambani.
Nampenda kijana mtanashati kwa majina anaitwa Mkamba. Yeah.
Aya, tuanze. Anza sasa, ndio sasa tuendelee hapo.
Msichana wa sura nzuri anampenda kijana mmoja wa kutoka
Nampenda
wa kutoka huko Ukambani, mtanashati na mwenye sura nzuri.
Nampenda kijana wa kutoka Ukambani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni tuvae suruali ama dress?
Nimeisha.
Wangeusie matako kidogo waione. Wangeusie tu kidogo ile ya kujua kuwa na tamaa, kuwaeka hingo.
Weka hivi kamera hivi alafu usimame hivi tuonekane tunasimama. Ikae hivyo.
Mimi ndo cameraman. Haya hapo. Haya waeke hingo. Haya waflipie matako kidogo ndo waone.
Ah, sina matako.
Wajue wewe pia Wameru wako na matako.
Sina matako mikono.
Waflipie. Wacha kuyatafuta tu, achana tu na suruali ikae hivyo, wacha kuyatafuta na mikono. Haya, flip.
Si ndio hiyo?
Kuwa tu flexible, yageuze matako.
Ndio hiyo polisi geuze matako.
Mbona kamera inakutoa ukiwa mweusi? Siweke shika ujiweke ka filter kidogo.
Lakini siko mweusi ukiniangalia.
Ha?
Mimi ni mweusi.
Hapa inatokea vizuri, mimi natokea brown. Unataka kujidunga ka filter, jidunge.
Ah, si useme ni flip. Na si makosa zani na.
Hebu nikuonyeshe. Tarif mouthpiece. Usiharibu screen. Unataka kuweka? Hapo sinaona iko sasa.
Hapana, kwani una
Weka magrasses, magungu. Najua wewe pia umeolewa kwa familia yenye inajitosheleza.
Najua hivyo tu. Lakini zile za mademu. Najua zile za mademu.
Yo.
Jonasi mwenyewe.
Haya, niimbie sasa.
Jonasi, Jonasi, Jonasi.
Unanipendea nini? Hai.
Jonasi. Juu.
Okay, sasa unanipendea nini? Hai. Ah, leta Leta mstari yako.
Au nianze? Haya, hebu anza, anza, anza yako.
Chata tujue mistari. Okay. Msichana wa sura nzuri wa kutoka huko Meru. Aya, sasa unasema nampenda kijana mtanashati wa kutoka huko Ukambani. Aya, sasa wewe utaweka hivyo sawa. Aya, mi nianze. Aya, si ulete sura hapa karibu ndio video itokee.
Haya, tuanze. Tuanze.
Karibia kidogo. Unaficha nani? Kwani sasa kuna sapota unaniongeshanga majuu? Na si ulete sura kidogo.
Shwari. Haya. Haya, anza.
Msichana wa sura nzuri wa kutoka huko Meru anapenda. Ehe, aya, sasa wewe unasema nampenda kijana mtanashati wa kutoka huko Ukambani. Haya, sasa haya, sasa tunaanza guys.
Okay, tuanze. Sio.
Msichana wa sura nzuri mzaliwa wa huko Meru. Ngo.
Kijana mtanashati, nampenda kutoka Ukambani.
Nampenda kijana mtanashati kwa majina anaitwa Mkamba. Yeah.
Aya, tuanze, tuanze. Anza sasa, ndio sasa tuendelee hapa.
Msichana wa sura nzuri anampenda kijana mmoja wa kutoka
Nampenda
wa kutoka huko Ukambani, mtanashati na mwenye sura nzuri.
Nampenda kijana wa kutoka Ukambani, mtanashati na mwenye sura mbaya, na ni Jonasi.
Unapunguza wakati wako wa kuishi hapa. Mbona unaniweka kwa tathima ya ubovu? Haya guys, lazima commit to ourselves. Yeah. Haya.
Aya,
Wewe kwako utasema mimi kama nitamumeru nampenda Mkamba fosua. Haya, sawa.
haya, nalo.
Hebu enda. Mimi
Mimi kama Hanitsa,
Mumeru nampenda Mkamba.
Mkamba mtanashati, Jonasi.
Yo, yeah.
Hey, twende nalo, twende nalo. Aya, tuanze sasa.
Haya, 1 2 3. Mimi kama Mkamba Makueni nampenda msichana mmoja kwa majina anaitwa Anita, msichana mrembo mwenye akili, ukimwona utafikiri malaika amerushwa kutoka juu mbinguni. Do you love me? Oh.
Mimi kama Anita Apapa nampenda kijana mtanashati wa kutoka huko Ukambani, mrefu, black handsome.
Wewe Steve Nice, wewe umekuja tena kusumbua ndoa zangu. Steve Nice yeye ndo alifanya my lovely wedded wife akatoroka. Alienda akambaia pombe akachange mind. Wewe Steve Nice wewe, pesa yako utakuwa unatumia kuniharibia ndoa zangu. Huyo Steve Nice ndo alibaya my lovely wedded wife akanjaa kiburi.
Alimbaya.
Alikuja akanitusi, akaniambia my level does not consume the level of my lovely wedded wife. She's too much beautiful for my face. Alisema hivyo. Oh God. Steve Nice, I can see you. Why do you do that? Do you know you met my marriage block up? But I'm still God. They find me. They look after me. Kuonyesha.
Steve Nice unajua umeshaona? Ati hiyo ni safe life. Safe life anafanya udaktari. Amesomea udaktari huyo Safe Life. Safe Life hi. Kuja unisafie hii ndoa. Acha tumpandishe Safe Life. Safe Life uko? She can save our marriage, ndio? Guys, hapa kuko aje? Kuja. Sema. Hi Anita. Anita nipende.
Ati
No guys, anipendi hataki kuchukua kiapo. Hi Anita.
Hi Anita.
With my full capacity of thinking,
With my full capacity of thinking,
I do take
I do take
Mkamba
Mkamba
with the level of understanding she has,
with the level of understanding he has,
with the percentage of looking she is,
okay, with the level of looking he has,
I prove to Kenyans,
I prove to myself,
oh, to myself, eh? I prove to myself,
I prove to myself,
to Kenyans, endelea, Kenyans
and Mkamba,
Yeah, miscontinue. Guys, unaona anakaa vibaya asemi ile ukweli.
Aya, and to Kenyans.
Guys, acheni tuanze.
Aya, and to Kenyans.
I, Anita Mugure,
Hi Anita baby.
I take myself to Mkamba,
I take myself to Mkamba,
currently known as Preso of TikTok,
currently known as Prezol of TikTok,
with the full capacity of thinking in my memory.
With the full capacity of thinking and memory.
I don't hesitate. I don't hesitate.
I don't hesitate.
I take this opportunity to prove to the world
I take this opportunity to prove to the world that
that I have,
I have,
and I repeat, I have only one man.
I have At the only one man.
One man Within my heart.
Ah, in my heart. In my heart.
Unaona guys, mbona hesitate?
In my heart.
Mbona una hesitate?
Asiji hesitate. Sinasema
And your face is not on the camera. Why?
Okay, in my heart. Twende.
That Mkamba
That's Mkamba
is the only man who will spark my buttock
is the only man Okay, will spank my buttocks
in the morning, at lunchtime,
in the morning, at lunchtime.
And at night.
Ai, hizo zote siku moja.
Ah,
Hizo zote asubuhi saa 7 na jioni kwa nini?
Sema, sema. Mbona unipendi?
Only at night.
Ai, huyu anipendi.
Sasa utaanza kunigonga asubuhi saa 7 na jioni. Ai.
Anipendi.
We nawe. Unataka kunigonga asubuhi jioni.
Sasa nimeanza kukosa appetite ya chakula. Mnaona namwambia kitu anamkua too loose.
Unataka kunigonga asubuhi saa 7 na jioni sure. Kwani ni food? Kwani ni food? Hmm?
Anipendi. Sinaona anakuwa ni kama analazimisha kusema. Mimi hata nimekosa appetite ya chakula sasa juu ameanza kunipo.
Nakosa appetite na ushamaliza.
Hebu maliza hiyo ingine ya paki kidogo.
Hebu hiyo simu yako tuulize madaktari.
Nataka kuuliza Google. Okay, ChatGPT.
Iko wapi kale kwa kuongea?
Si unaweza type.
Hello Ngongo Play Store. Can you have sex intercourse with a lady who is bleeding? Ati, I am not sure I understand your question because of the spelling. Do you mean how long does Play Store take to process, approve something for Kenya? Oh, you asking about specific app on the Play Store?
Si utype.
Waulize hivyo. Waulize hivyo nasema. Can someone ask why on her period? Kitten guys, yes, a person can have sex while on their period if both partners are comfortable with it and consentant. A few things to know. Pregnancy is still possible, especially with the short irregular cycle. So use contraceptive if you don't want pregnancy. STI can still be transmitted. Hey, hey, nataka kunipea kaswende.
Si wewe ndio uko na kisonono.
Kaswende transferring.
Wewe ndio uko na kisonono. Sina kwambia wewe ndio uko na kisonono.
So condom are recommended. It can be messier, so using a towel or having in the shower may help. Yeah. Mbaya. Some people experience dysmenorrhea, cramping, while others may feel uncomfortable. Mi si uko comfortable kufanya kaa unanyesha.
Nasema nilikataa usiku.
Wewe unataka.
Sitaki Mkamba.
Wewe unataka.
Ningetaka si obvious, unajua wewe huwezi kataa. Si ningetaka obvious ni tungekula.
My name is.
Patrick Mutunga.
Are you ready to consume my vanilla?
Yeah,
My vanilla.
your penis.
Yeah.
I'm raining now. Kai, brush meno. Ona venye meno yako inakaa.
Sijalewa.
Huh?
Ndio niwekee maji kwa karai.
Sasa una karai.
Hmm?
Hauna karai.
Nionyeshe mahali aliogea.
Ah, sure.
Aliogea kwa hiyo tap. Mimi bado sijanunua kwa karai. Sijanunua karai. Alioga na ako katap. Bado naendelea kupanga funga funga vyombo sana kuna sana huko. Hey, umeenda kitanda ile unakunja. Welcome. Kuja. Hii kuja nikuonyeshe. Mimi nimesomea umaridadi. Ile unakunja.
Hiyo nini? Duvet.
Hmm?
Duvet ndio sio umeniharakisha nikatoka.
Kuja ukunje basi, nataka kung'oa namba.
Nikuonyesha sura.
Zile diaper ulibadilisha ziko? Hey, unataka mabuyu?
Mimi nikuonyesha siwezi kula hizo, nikuonyesha
Sitakuongezea damu yenye umeroast.
siwezi kula hizo.
Ya yako unakunja. Hiyo duvet ni chafu inataka kuelewa. Peleka kwa car wash.
Tiko?
Car wash katengeneza.
Kawash, tiko kawash. Kwani ni kawash?
Hmm?
Ni carpet.
Mtu kwa mlango. Hivyo.
Sindio?
Na ile mbona umeacha pale na hakuna mtu amelala ati atashikwa na mni. Na si unifungie hii. Unajua kufunga? Hii net.
Kufunga ni?
Mimi nilishindwa. Hiyo net ya kufunga round.
Uko na vitu za kushikilia?
Siko hapo chini. Chini ya kitanda.
Fungia, acha kwanza naomba na tumbo kidogo tena.
Kuna clamps. Sasa nikupeleke OC. Unaumwa na clamps? Sasa nikupeleke OC basi.
Nitakunywa tu painkiller.
Painkiller niko nazo.
Kuna
Sikosangi madawa kwa nyumba. Shika uweke.
hii ni nini?
Hii ni ya kuweka.
Kamba shela dawa ya macho. What the fuck?
Hiyo ni ya kuosha mdomo.
Wewe hapa.
Mouthwash. Hiyo kaa unanuka mdomo unaweka.
Kiweza mkono.
Acha nikuonyeshe ingine.
Nataka kunipea sumu nikufe. Sure. Nataka kunipea sumu nikufe.
Haya, hebu adansie kidogo. Clock it. Warushie kamoja.
Guy, kama naumwa na tumbo, sema niambia unanitafutia nini?
Twende nikupeleke OC, waangalie.
Niangalilie nini hapo painkiller.
Sina, twende tukupeleke OC. Twende nikupeleke OC. Hebu toaka. Unakunywa maji mingi, hebu toaka.
Sinipe maji basi.
Kuoga.
Nakukunywa sana.
Uko fit. Haya, acha tu. Acha kwanza nimdansishie kidogo. Mdansie kidogo. Haya, acha tu dance kidogo. Acha tuweke kangoma dance, utaacha niweke kangoma. Ndio. Guys, acha tu dance kidogo. Yo. Tumudansie kidogo. Yo. Tumeanza mbali tukafika mbali na bidii tutaenda mbali yo. Mkamba the Jonas tunasonga na tunasonga tu. Tunasonga tunasonga tu kuja sasa. Wameru. Sisi tuko kwa Wameru sasa. Haya hapo. Unafilaje kukuwa na Mkamba ule msemnari Mkamba the Prezo, unasikiaje kuingia kwa ofisi ya Prezo? Prezo of TikTok leo kuna Mmeru, Mmeru ako rada kuingizia baridi hakuna. Hey, of course leo amekuja akinyesa lakini sio shida. Tabidi tumwekeke kidogo hadi amalize kunyesa. Huko. Unafilaje kukuwa kwa Prezo?
Na feel fiti.
Hebu asnaipie kidogo, asnaipie, flipie kidogo.
We, dance mimi naongea.
Nini? Yeah, ameweza Mmeru wa kutoka huko Embu. Kwani wa? Kwani wa?
Imeje so.
Imenti ya kati mpo Wameru kutoka Imenti. Leo mmekuwa presented kwa Prezo ndani. Sawa sawa. So mko ndani ya Prezo.
Una brush Mkamba. Brush.
Brush.
Aki hebu ona meno venye zinakaa.
Nataka ni guys, nataka niende guys. Tunaenda kazi. Unaenda lini? Unaenda leo?
Uja brush meno, hebu brush meno.
Unaenda leo?
Unatakaje? Niende leo. Unatakaje?
Wanasema nikubaie yogurt.
Eh, nivae ile ya nini?
Itasaidia kusnack, kumute. Alright. Acha kuweka mikono hapo. Utaanza kutoa harufu kwa mikono.
Yangu inaangaje kusikia? Si usikie ina.
Chocolate.
Eh, so nasikia ngoja ona nimeshika.
Hmm?
Eh, nimeshika nasikia. So nasikia Aina.
Kwa umbali lakini.
Unasikia harufu?
Kwa umbali.
Hakuna guy, acha kudanganya.
Hati guys anaweka mkono hapo. Kwa sehemu sasili. Sasa tunaenda guys tukambuyie yogurt. Twende nikubuyie yogurt, ndio? Enda unioshe basi uto tuvikombe. Nitafutie suruali ya kuvaa.
Utavaa jeans. Leta hiyo basi.
Tunaenda na yeye guys. Tunaenda na yeye. Tutaenda na yeye guys, tukambuyie yogurt na smoky. Na ako na iPhone, ude ni mwecheche. Ako na iPhone bwana. Hii ni iPhone? iPhone 15, wow. 15 Pro Max. Yeah. Guys, na date them wako na iPhone. Guys, what a surprise. Guys, I'm dating a dem with iPhone. Hey, that is achievement. Niweke dawa kwa brush nioshe mdomo twende. Guys, atakuwa available hiyo siku. Kwa wale wa Meru mnataka kukuja hiyo siku ya date 12, make sure you sign, you join the group, una pay 4000, tutakuwa huko. Naenda ushago Oswomi guys, nimepost. Nimenyesha. Uh-uh. Eh. Itakuwa ushago Makueni. Nguo ni gani? Nguo ni gani? Tutakuwa tuna post nguo. Yes, niko na ndefu. Tuone huyu Steve Life. Oh, Safe Life. Safe Life mambo. Safe Life, thank you. Siache nikupandishe utupe advice. Uko private. Toa account private kidogo Safe Life. Sasa tuwekea hema hata. TikTokers wasinyeshewe. Guys, hiyo 4000 itakuwa fare ya kwenda na kurudi na chakula. Fare ya kwenda na kurudi na chakula. Oh, Safe Life. Thank you. Acha tuone Safe Life. Anaweza tuambia leo anaamua kutupea hema. Hi Safe Life. Hi. Hi. Hello. Niekee maji kwa nini? Niekee maji kwa brush. Hi Safe Life.
What?
How are you?
I'm doing good. How are you doing?
Hey, you have a nice voice. Let me call my wife to speak with you. At least you can do something. I have a spot.
Wacha kuaibisha msichana bwana.
Akumwambie tuko na usioni. Kuja. Let me call you for your opposite gender.
Na unasema kuna msichana mzuri, wacha kuaibisha.
Opposite gender. Kuja. Achana naye.
Na nasikia
Uongee na Yes.
Mkamba, Mkamba.
Yes.
Uko na msichana mzuri, wacha kuaibisha.
Yeah, wacha nimlete. Nataka umuongeleshe. Tuko na housewarming. Tuko na housewarming on date 12.
Nasema
Yes.
uko na msichana mzuri, wacha kuaibisha.
Eh, ako sawa, ndio maana nataka nimpeleke ushago.
Mbona unamwaibisha kwa life?
Kuja, kuja. Huu ni mkali. Kuja umuongeleshe. Say hi.
Yeah, Mm.
Say hi.
Nasema Nasema wacha kuaibisha msichana.
Ya, hebu muongeleshe. Mwambie uko na housewarming.
Nimesema kuwa wacha kuaibisha msichana.
Eh, sawa, asanti. So, what will you save us with save life? Yeah. Hey. Uko na sauti.
Na mko mzuri.
Can you become
Na mko sawa, mko sawa.
Yeah, thank you. Thank you. Ah, can you become active? Talk to the man. You are responsible. Ongelesha mwanaume. Unajua sawa ndo unafaa umseduce. Mwambie uko na housewarming.
Team seduce.
No, I'm following you guys. Mko sawa, lakini wacha nikuaibishe. Akitembea mafanye nini, wacha akikataa kitu usiforce.
Sorry, safe life.
Nasema
Yes.
msichana akikataa kitu wacha kuforce.
Okay, yeah, I can't.
Yeah, don't force. Akikataa wachana naye.
Okay, yeah.
Kama unataka msichana akupende usiforce.
Yes.
Akisema hapana, amesema hapana, wachana naye.
Walai, safe life. Thank you. Yeah.
Kama unataka watu akupende, uko hivyo, usiforce mtu. Usiforce mtu.
Eh, kama ni kweli ni kweli.
Yeah.
Me I don't force nigga.
Na akifanya vitu yake bro, wachana afanye private. Kama ameenda kujifaa, wachana naye. Wacha afae akuje. Usiturn back kamera yako. Don't flip the camera.
Yeah, safe.
Usifuata comment section. Ndio unafuata comment section nataka watu waone no. Wacha akuja hapa kamera yangu, wakuja waongee kwa hapo mbele, lakini usiflip camera. No, it's not good.
Yeah. Haki huyu msichana uko na akili. Safe life.
Yeah, usiflip camera, usiflip camera bro.
Thank you.
That is what I can tell you.
Eh,
Don't flip the camera. Kama unataka watu wakuheshimu, don't flip the camera. Unataka kuaibisha watu, unataka kuonyesha watu yako. No. Wacha kuja mbele yako hapa, siko na ring light, wacha kuja mbele hapa umuonyeshe vizuri, lakini si kuflip camera, it's not good.
hiyo sauti. Yes. Unaishi wapi? Safe life.
No, mimi niko Kenya tu hapa.
Wow, serious?
Yeah, niko Kenya.
Eh, si unisaidie hata kulipia bogi gari basi. Hii safe life unakaa uko na roho nzuri.
Yeah, sina niko tu sawa lakini bro.
You are so kind, I can hear.
Yeah, niko sawa. That's what I can tell you. Don't force your girlfriend. Don't force, please.
Yeah. Sasa safe life utatusupport na nini on that day because unajua kupanga housewarming si rahisi yaki safe life.
That's all I
Alafu ni safari.
Nani? Hata niseme aje?
Eh, tuko na housewarming date 12. Alafu unajua hata bado sijaiweka stima bado ijaisha, so ni kazi mingi. Sasa hata unajua lazima nyumba ikuwe imeisha ndio twende housewarming. Sasa ni mikakati ya kuingiza nini, kuingiza stima, wiring, ndio at least hata watu waweze kuchaji simu wakiingia live.
Okay.
Yeah.
Tutaongea au inbox you then we talk.
Wow. Lakini wewe pia kama uko Kenya si unaweza enda pia.
Yeah, mimi nasalibia mtu, si lazima niku. Nasalibia mtu, niko busy.
Hata unaweza peana gari zako kaa mbili hivi watu waende. Juu kuna watu maybe wanataka kuenda na hawana mean of transport.
Yeah, but anyway, I will support one of your member or anyone, one of your friends, ndalipia moja, and then you can see. I will inbox you too.
Oh, yeah. So unalipia mmoja.
Hmm?
Unalipia mmoja. Six brothers.
No,
Eh, hebu jiongee, hata wewe unafaa ukuwe umejipanga. Unaweza mwambia akutengeneze makeup, nywele, ujisimamie tu kaa demu, utokeleze ushago ukiwa top notch.
No.
Yes.
Ukimheshimu yeye, kusikia yenye anasema, akikataa kitu achana. Ukimheshimu yeye nitakumsaidia. I will help you. Ukimheshimu chenye anasema.
Ndio. Acha ongea tu na yeye safe life. Hata na
Wewe ndo nakuongelesha. Wewe ndo nakuongelesha Mkamba.
the way you are. Wacha kuongea, hata unaweza kurembesha tu yeye akitokelezea ushago akae mtu anakaa vizuri ametoka urban area.
Mm.
Hebu jiongee. Your hair, your face, your nails, how much can it cost?
No. Mkamba, mimi ndo nakuongelesha wewe kwanza. Nasema kuwa ukimheshimu msichana wako, I'm here to help you, nitakusaidia. Ukimheshimu msichana wako, heshimu mrembo wako. Kama umechusia bibi wako, mheshimu yeye.
Yeah, yenyewe uko na wow.
That's what I can tell you. Okay. Anita anasema nini?
Thank you very much. So umeniambia utalipia watu wangapi?
Yeye ana kitu. Wewe nani anasema ana kitu? Na kwa sina kitu.
Oh, sawa.
Ah, kuna mwenye anasema hapa, anasema tumechoka, drop. Okay. I can drop.
Ah, we ni mtu unakaa uko na kinda. Hata unaweza amua saa hizi utupe tu 100K tutafute hema, tuweke hiyo nini wiring. Eh, huyu ni mtu guys, ukiona venye anaongea huyu ni mtu calm. Watu wako na pesa washautingi. Unasikia volume ni zero. Si ndio Steve Life? Safe Life.
Na kuna kusikia.
Yeah, usi point two, they take you for granted.
Sana kare sina kare. Okay, nimekusikia. Okay, what's your need?
Yeah, they take you for granted. You can surprise them in a few at least waone how much you can.
Okay, how much of your nails, Anita? Nails zao ni pesa ngapi?
Hapo sasa, how much is your beauty? Your past.
My nails 1500 and the hair
Be sincerely. Can you communicate with a lot of courage? You are speaking to the rich people.
is
That's your beauty. Your beauty belongs to 5,000.
Plus ameuliza nails. Nails is 1500.
Can you confirm how you can look beauty in front of the people? How much?
Nails is 1500, hair 2500,
Nail 1500, hair 2500,
toes 1,000 bob.
toes 1,000 bob. When you keep it to accommodation, lip gloss, na lip easy, na nostril.
7,000.
So total is 7,000 safe life. Utakaa vizuri, you can believe yourself.
Yeah.
Unaweza tokea mbele ya watu bila wasiwasi. 7,000. Haya, safe life. Here she is.
Okay, Anita, I need to send you right now, but don't mention my name.
7,000. Yo, got you man.
Don't mention my name.
Oh, kwange they told you you are talking.
Sawa. Don't mention my name.
Don't mention her name.
Yeah.
Yo, her name.
Sawa.
Yes, thank you.
Thank you so much.
Okay. Okay, nisomee namba, naenda nyuma, nisomee namba yako.
0715
0715 08
08 0940.
0940. Ehe, endelea tena 0.
715.
Hebu leta simu kwa mdomo, unajua anaweza ongezea akisikia sauti ya demu.
Surely sasa sawa, ngoja niangalie.
Aski.
Anasikia 0715 08 0940. Gosh, anasikia
Hebu endelea tena 0.
0715 08 0940.
So your beauty belongs. Na the way naonanga ukiwa una
Okay. Ameuliza nails.
but your beauty, like you full beauty, you can believe yourself.
With the beauty of 7K.
Yeah, even now I believe myself.
Okay. Yeah, sure. This girl is not cheap. 7,000. That's a bit standard. That's a bit standard. Yeah.
Full name.
Inaleta Sabera Kimathi.
Ati jina ni?
Jina inaleta Sabera Karimi Kimathi.
Can you confirm the money?
Not yet.
Not yet. Yeah. I need to have a ladies who are wise. We have standard IQ. Can reason together and make progress. You see? Bado haijakuja. Ngoja tu.
Nakata jina, amesema jina ni? Anaita what?
Jina ni Sabera Karimi Kimathi. Sabera Karimi Kimathi. Hiyo ndio jina.
Oh, wanatuma na PayPal.
Hiyo ni ya Mathi ndio natumia mimi. Sabera Karimi Kimathi.
Sabera Karimi Kimathi. Guys, hebu type hiyo jina hapo. Hao watu wamesoma wajui vernacular names.
Kimathi.
Kimanthi, Kimanthi iko na Kimathi.
Kimathi. Ya Kimeru.
Ya Kimeru. Wameru, hebu type hiyo jina hapo.
Sabera Karimi Kimathi.
Sabera Karimi Kimathi. Kimathi.
Yeah.
Ya, itype hapo.
Ya Kimathi.
My girlfriend is zero volume. You need to upgrade. Have you not taken breakfast?
I have.
Yeah, you kindly upgrade. You put above.
Sabera Karimi Kimathi, hiyo ndio inaleta.
Let me inasema jina, oh, Isabera, no Sabera.
Si Sabera, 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 S A.
Hebu weka kwangu.
Isabera ama Isabera, Isabera.
Sabera, Sabera.
Ndio hii hapa, ndio hii Sabera Karimi Kimanthi.
Ndio hii ya Kasarani.
Eh,
Sabera. Sabera.
Ina pini yangu aje? Haileti.
Nani moja ni
Shika Sabera Karimi Kimathi, S A B E R A.
Sabera Karimi Kimathi. Ndio hii. Sabera.
Andika hivyo ni inbox ya jina yako, hivyo ndio account yako. Ngoja na click vizuri, niandike jina vizuri. Inakataa.
We weka Patrick Mutunga.
Wewe Mkamba utakuja msichana pesa.
Hebu
Inaleta Sabera, tusaidie kalamu.
Sabe,
Nasema name not match.
Unaweza ona hapa. Si unaona era. Eh.
Wacha nimtapie hapa kwa simu yangu. Sabera Karimi Kimathi.
Eh. Mse ako US wala.
Acha niandike hapa.
Mse ako US. Usikia anatuma na PayPal.
Karimi
Karimi Kimathi. Haya, acha tumfilipie. Ngoja. Mse ako US. Mpenye hapendi gigs. Pendi gigs wala. Unaiona?
Ndio hiyo hapo.
Umeiona?
Sabera Karimi Kimathi.
I think sahi iko sawa, si ndio?
Iko sawa.
Hair. Tutatumiwa hair. Yeah, ameona, yeah. Yeah, guys, we are on the mode. Naona guys, yenye tumepost hapo, tuko shughuli ni moja ya kwenda ushago tarehe 12 ya housewarming. This first wife atakuwa available wote, atakuwa na include every day for her. So she was having a stand together with her today. Inaitangwa night stand. Night stand. Inaitangwa night stand.
Si ndio brush yako hapo.
Ngoja tu confirm kwanza. Kuna vitu za maana tunafaa tu focus nazo kwanza. Sana mdomo. Umekuja?
Kwani
Ako sawa. Anatuma.
Juu cha brush.
Ngoja kwanza. Tu brush tu.
Kuna simu yako inaenda. Ni nini?
Hebu ona, labda ametuma akashuka.
Bado.
Ameenda Mgenge. Kai.
Achana na
Guys, wenye mnaenda home, namba iko hapo kwa nini? Umeniwekea maji kwa wardrobe.
Si ndio maji.
Hey, ameenda wapi? Ameenda wapi?
Achana na
Guys, kidogo nioshe. Acha nioshe mdomo. Labda ameona sijaosha mdomo, akakataa kuenda. Ndio hiyo, ingia. Cheki, ndio huyu, ndio huyu, nimeona. Okay, ebu panda nani? Panda, panda nikuonyeshe Safe Life. Acha tukuone. Kama jina yako imekataa naweza weka kwangu nikutumie. Safe Life, Safe Life, Safe Life uko. Ebu tuma request. Hebu angalia nini yako. Anasema sijui account. Safe Life, mambo?
Eka kwa Patrick Mutunga. Hii jina yako mbona ni ngumu hivyo na wewe?
Imagine jina si ngumu. Ni wapi sasa?
Hmm?
Mwambie tu basi kwa
Nikuulize, amesema amekuchati DM, angalie.
Nami sijui nini yake ni gani.
Usiangalie kwa TikTok yako.
Kwa TikTok.
Mm.
Oh, ndo.
Ndio. Hey, niandikie jina na M-Pesa name inakataa. Hebu mwandikie.
Subaru.
Ngojeni guys. Kalamu. Guys, eh. Ndio hiyo. Guys, namba iko hapo, wacha ni brush meno. Si umemtumia? Imeenda. Eh, amekutumia.
Hapo niangalia.
Amesema aje?
Huyo msee. I think alikuwa amekosea namba.
Amenini?
Nimemtumia tu, tungoje tu.
Hapo hapo.
Anaangalia.
Anafaa kuwa hapo juu.
Yuko.
Nimewasha guys. Washa.
Nini?
Nimewasha mdomo, ndio nitafutie suruali ya kuvaa.
Nyosha, ujana kichwa yake iko na nini na sijui ni mattress ama nini.
Nahitaji kombo.
Sinao, sioge.
Nimeoga.
Sinaoga tu uso.
Acha nitoe. Niko sawa guys. Sawa.
Hey, Auria, mambo? Auria kwanza anaweza support. Auria uko aje? Ausomi.
Anasema usiseme jina yake.
Eh, lakini ametuma.
Okay.
Hatusemi. Auria. Acha nioge guys twende. Tunaoga. Twende ukae. Eh?
Ametuma.
Ametuma? Iko wapi?
Lakini usiseme jina yake ndio. Usinaitwa ile.
What a punk! Hebu uko wapi? Yes, I got you, Nia. I got you. You got me, I got you.
Thank you so much.
Yes. Thank you so much. Haya, hebu ako wapi?
Save life, thank you so much.
Yeah.
Bro,
Yeah, thank you so much, Safe Life.
Okay, nasema
Aki asante. Wacha saa hizi.
nasema nasema unanisikia?
Yes, Safe Life.
Unanisikia?
Yes, Safe Life.
Don't mention my name. Don't mention my name. Okay.
I can't. I can't.
Yeah, don't mention
Niseme nchi yenye huko.
Hmm?
Did I say the country bad?
Don't say any country, don't say where I'm from. Don't say mimi niko Nairobi hapa, don't say anybody. I'm okay.
Yeah, the guy is still in Nairobi, guys.
Okay. Yeah, don't mention my name.
Thank you so much, Safe Life. Indeed, we from our bottom of our heart say thank you.
Enda Enda ng'arishe bibi yako moja mimi ndio nataka kuingia kazi.
Unaingia kasi?
Ya kuingia kazi, tutapatana baadaye.
Okay, thank you. I'll keep on updating the date.
Okay, no problem. Appreciate it. Be safe.
I got you. I got you. I can see now. I appreciate
Alright, man. Appreciate it.
it. Housewarming. When you get more support, you just come on.
No problem. No problem.
Got you. It's too much early in the morning. Yeah. Guys. Haya, thank you. Haya.
Thank you so much.
Ndio nikatie tissue kwanza niende kwa choo.
Save life.
Hii.
Nenda choo.
Ah.
Anita, don't mention my name, okay?
Never, never, never portray a name. Yeah.
I just did my own life, man. Si just sitaka drama za drama za TikTok.
I'm sure you don't write. The level of the volume is up. Cannot stop. Ndio umwambie thank you mara 10.
Thank you so much, Save Life. Ubarikiwe sana.
Welcome, welcome.
Guys,
Mkamba ku respect please. Mkamba ku respect. Sipendi pia na kuona au nataka ku disrespect hapa.
Okay.
Yeah. Natoa milioni ngapi? Hata kama nimetuma shilingi 2, that's none of your business.
Sure. Thank you so much. Guys, follow Save Life, please. Follow Save Life. He's a nice guy.
Guys, mfollow Safe Life. Mkijifollow mna follow Safe Life pia. Unafanya nini?
Yes guys, yes guys. Ah, nikuenda. Huh?
Acha. Na uogi kwani uogi?
Ende uvae suruali tena.
Uogi.
Eh?
Uogi.
Niko sawa. Nimeoga.
Bwana kichwa yako hiyo inakaa.
So sijabai karai, sijaeka ile kitu ya kuoga.
Usioge ama nikuogea.
Nitaoga, twende, enda uvae suruali. Enda uvae suruali. Enda uvae suruali, nipa tafutie nguo ya kuvaa na socks, nipe socks.
Sawa, chocolate.
Ndisi ndio anaendelea kujipanga polepole. Vitu niliachia wanadada huko. Sina vitu guys, hata vyombo ndo natafutia tafutia. Si mnaona? Sina karai bado. Sina karai. Vitu ndo naendelea. Sinaona tu vyombo tenye niko navyo. Bado sijabai vitu. Socks ziko wapi? Hata mimi niko sawa.
Utawahi.
Eh? Eh, hii iko sawa.
Nimekwambia niwache kuflip kamera kwa mbele.
Sawa. Nimetoa.
Wacha mimi tuongea baadaye.
Sawa, thank you. Alafu date 27 niko na game Safe Life.
Okay, ni sawa kila mtu.
Saa 4 hivi usiku. Kuja uni surprise.
Okay, ni sawa.
Sawa, thank you, thank you Safe Life. Go take your work responsibly. Wacha na mimi nataka pia nitoke.
Sasa nitakucontrol. Mimi si control mtu, watu anasema siwezi control yeye, anakuambia ape msichana heshima. Sisi wanaume tuko we have to respect our ladies, man.
Yes, thank you.
Mimi si control mtu, mimi na control mtu ako na five common sense. I don't control anyone. It's just the respect, just the respect only. Nothing. Na sitaka followers kama mtaka sitaka followers by the way. Followers mimi siwezi kuwa na followers.
Okay, Safe Life.
Okay man, bye. Bye. Bye.
Yeah, thank you. Bye. Sikubali. Yeah. Guys, acheni nijipange saa tuende guys. Nataka kumpeleka afanyiwe nini. Bye guys, naenda tao job. So bye. Guys, wenye mnataka kuingia nini, mkuje. Hiyo nimepost hapo guys, hiyo ndo nini ya kwenda ushago. Kama unataka kuingia WhatsApp unatuma unakuweka kwa group. Sawa sawa. Eh.
So So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.